Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Tanasha na timu Hamisa.
Okay.
Hawa watu bwana wameungana kuwajibu timu Zari na wameungana kwa ujumbe mrefu kwelikweli ambao wameweza kuuandika kwenda kwa Zari, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana ni kwamba timu Zari wao wanaonekana ni sherehe sana kwao kubwa.
Okay. Yeah, Mondi wanamiliki.
Na Tanasha pamoja na Hamisa kuungana wameonekana ni wazembe.
Yep. Kwa maana
Wameonekana kwamba urafiki wao umeibuka ghafla baada ya Zari kuonekana yupo na Mondi bwana.
yep.
Unaona, kwa hiyo wakasema kwamba zamani walikuwa urafiki huu ulikuwa umeisha kufa kufa, lakini kwa sasa hivi bwana unaonekana kurudi kwa ghafla kwa spidi kubwa.
Kabisa.
Na hapa hivi ni kwa sababu tu wamemuona Diamond yupo na Zari the Boss Lady, kwa wameungana ili kuendelea kumchamba chamba na vitu kama vile, sio kumuumiza bwana.
That's the boss. Kumuumiza.
Sasa timu Hamisa na timu Tanasha hapa maandiko ujumbe wao hapa mrefu kweli kweli, wanasema kwamba she is trying so hard, manake anajitahidi kwa kutumia nguvu zake nyingi sana kuhakikisha kwamba anaumiza mabebi mama wengine. Kwa kweli ni kitu ambacho kinahuzunisha sana.
Kwa nani Zari? Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady sasa huyo kwamba anajitahidi, hawajamtaja jina, na siku zote nali sheria ya umbea ni hakuna kutaja jina.
Okay. Hamna kutaja jina.
So anasema kwamba anajitahidi kwa kutumia nguvu zake nyingi sana kuhakikisha anaumiza mabebi mama wengine. Hii ni huzuni sana. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba kumbe ni mmoja anaumiza wawili wao watatu kuendelea.
Inaumiza. Mabebi mama wengine. Okay. Sawa.
So anasema kwamba lakini haiwezi kufanya kazi, it will never works.
Okay.
Kwamba siku zote haitofanya kazi. Hamisa na Tanasha wako na furaha. Hamisa na Tanasha wako na furaha na vitu vyao vidogo walivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wanaishi maisha yao ya amani with no stress. Kwamba bwana wanaishi maisha yao ya peaceful, lakini vile vile hawana mawazo na fake zao.
Okay. Okay.
Kwamba na hata kama kuna vitu wana fake basi wanaishi na maisha yao hivyo hivyo na fake, wanafurahia.
Wanafeki maisha yao na wanafurahia, wanaenjoy kabisa.
So anasema kwamba keep pretending, endelea kujidai na kujifanya eti wewe ndo only, kwamba wewe ndo baby mama wa pekee unayependwa. Anasema time will come, muda utakuja.
Muda utakuja.
Sasa hivi endelea kuenjoy, so enjoy it, kwamba endelea kuenjoy kwa sasa hivi, lakini pale ambapo when Diamond come back to Tanzania, kwamba pale ambapo Diamond atarudi Tanzania, basi utakuwa ni stock ya kuchekwa, utachekwa, utakuwa ni kituko, maanake watamgeuza pia kuanza kumshambulia kama ambavyo
Okay. Da. Kwa manake wataanza tena kumcheka alivyokujaga Bongo.
unakumbuka alipokuja Bongo baada ya kuondoka kukaga hapo na tetezi, unakumbukaga Mama Dangote mara sijui kafanya fanyaje?
Yeah. Ni nyingi sana kwa sababu yeah, unajua walikuwa wanaamini kwamba Zari kaja inaweza kuwa ni jumla, kwamba tutaona kitu kikubwa zaidi.
Aliporudi akaja Tanasha, Zari akaanza kumcheka.
Akaja Tanasha wakaanza kumcheka tena. Kwa tena asa hivi Mondi yuko kule South Africa, wanahisi akaenda Kenya.
Anaweza akatoka South Africa akabalance story akaenda Kenya.
Kwa wanakuwa wanahisi kwamba asa hivi hapo kinachofuata hapo Diamond anaweza akatoa tamko wakawa wote wakarudiana. Kwa maana yake ndio unajikuta wanakuwa wanapata nguvu hizi timu Zari wanasema hey, sisi tupo na nani baba na papa tunafanyaje? Kwa maana yake akija karudi sasa timu Zari, timu Hamisa anavyosema utaanza kuchekwa tena, utaanza kusema ulikuwa wapi? Ulikuwa na vimbo na linga kiko wapi tena? Kwa maana yake jilinde sana.
Manake ajilinde sana.
Hizi timu hizi, yani Diamond kama mimi nilikuwa ni Mondi najidai sana. Yani nikiona hivi wananipigania, yani huku timu watu na timu zao, huyu naye na timu yake, yani ni mimi ndio nasababisha haya yote maneno yanawatoka na wanaandika ujumbe ndefu nini.
Wana watu
La ise, la sana. Ni la sana ise. Tafute pesa.
Huyu hapa timu Zari hapa bwana akaja akachukua huu ujumbe aka screenshot, alafu nakuja kusema kwamba poor them, maskini hawa watu.
Okay? Maskini. Okay?
Anasema kwamba nini mbaya Zari kafanya? Akasema Mati, you a star.
Okay?
Keep shining mama, uendelea kung'ara.
Mama T, endelea kung'ara.
Kwa maana yake watu wanaumia, Mama T hajafanya kitu chochote. Okay, haya bana. Msije mkafikia hatua mbaya sasa mkapigana. Sisi endelee tukuleta habari za hivyo, sisi tunafurahia, tuna enjoy.
Kweli. Msemaji Mlokole uendelee hivi hivi.
Hivyo hivyo tu, yani wasiache. Yaani timu Zari endelee kujibu na timu Tanasha si na nyie kweni moto wote. Wote kweni moto.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, jamani, wanamtisha nani sasa? Kwani akirudi Tanzania ndo huo kwamba ndo mwisho wa kuwa babu watoto. Sasa siku akiamua kuhamia kule si watajinyonga kabisa?
South Africa.
Kwa sababu amesema kwamba Diamond akirudi Tanzania tu wao umeshageuka kuwa stock ya kuchekwa.
Kamondi ya
Kwa hiyo hapo namwambia wanamtishia.
Kwa maana yake ndo nini?
Kwani akirudi Tanzania ndo hata kuwa babu wa watoto.
Itabaki vile vile, itabaki kuwa ni baba watoto, lakini na mtaumia endapo siku Diamond akiamua akifanya maamuzi ya kurudi South Africa.
Sasa kwamba wakumbuke tu Diamond ana mjengo South Africa. Akiamua kuhamia huko South Africa si watakufa kabisa. Anasema kwamba da, mimi bwana na furaha sana kwa kuona wanalia video vikubwa. Anasema kwamba papa ongeza dozi kwamba ongeza dozi, vidonda ndio kwanza vinatoa damu. Ongeza dozi papa.
Aongeze na chumvi juu. Kama vidonda ndo kwanza vinatoa damu na vijapona kabisa.
Vidonda ndio kwanza vinatoa damu. Sasa kwamba kwende huko. Anasema Team Tanasha na Team Pugi hawana lolote kwa Zari. Zari is the best bwana. Kwa sababu kwamba wanateseka sana hawa watu. Kwa sababu kwamba kufa hawafi ila cha moto atakipata.
Utakipata. Kufa utokufa, lakini aisee.
Moto atakipata.
Yaani hapo, lakini kama wana wapenzi wao waweza kaumia kiivo. Ni kama na Hamisa na mpenzi wake na Tanasha labda naye labda Silvia naye wa kwake, hawezi atakuwa anajisikia vibaya kwa chochote. Hasa unaumia kwa kipi?
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama T mwenye manyota walisema wanazidi kuheal day by day. Mbona sasa hata hawaponi? Huyu mwingine anasema kwamba da, I say hawa watu wamenichekesha sana. Huyu mwingine anasema kwamba let them kwamba let them go and semaje hang themselves, kwamba namaanisha kwamba eti waache waende wakale burudani wao kwa wao.
Wako wao waenjoy maisha na Hamisa.
Yaani maana yake Tanasha na nani na Hamisa waende wakahang. Huyu mwingine anasema kwamba mtasema sana lakini cha moto msiendelea kukipata.
Mtaongea sana.
Lakini cha moto
Kwa maana yake ni timu Hamisa na Tanasha, alafu na wahusika wenyewe wanazidi kuumia. Wapo kwenye wakati mgumu sana.
bifu liendelee.
Sisi hatutaki lipoe, na tunataka hata siku moja hata Tanasha ingie live aongee mazito sana kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na Zari akishasikia hivyo asikae kimya, ajibu. Ya, ndio sisi tunataka tuone mambo kama hayo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.